Okay, mtazamaji wa HabariKwanza na Bongo Trending. Haijapita hata mwezi toka ndugu zetu kule Ukara wafariki kwa kuzama maji baada ya kivuko cha MV Nyerere kuzama. Leo hii tena maji yamemchukua Mtanzania mwenzetu. Ndiyo, huyu ni Pancho Latino ambaye yeye ni mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania ama producer wa muziki nchini Tanzania. Yes, sasa taarifa za awali zinaeleza kuwa Pancho Latino amefikwa na umauti kwa ajali ya maji katika kisiwa cha Mbudya jijini Dar es Salaam leo Oktoba 9, 2018. Ni taarifa za huzuni sana. Mtazamaji, pengine ulikuwa umfahamu Pancho Latino ni nani. Pancho Latino ni Mtanzania mwenzetu ambaye yeye alijikita sana kwenye kuzalisha midundo ama beats na kuproduce muziki mbalimbali kwa wasanii wa Bongo Fleva wa nchini Tanzania. Kipindi cha uhai wake aliweza kufanya kazi na kina Mangwea, alifanya kazi na kina AY, akafanya kazi na kina Mwana FA, akafanya kazi na Roma Mkatoliki. Na kuna kipindi alisema kwamba yeye sasa hivi hata tena fanya, ameacha kufanya kazi na wasanii kwa sababu amekuwa akionekana akitumika. Lakini leo hii ndugu yetu Pancho Latino hatuko naye tena duniani. Ni habari za masikitiko na ni pigo kubwa sana, hususan kwa wasanii wa kizazi kipya, wasanii wa Bongo Fleva, kwa sababu Pancho Latino amekuwa msaada mkubwa sana kwao kutokana na uwezo wake wa kipekee wa kuzalisha nyimbo na kuzalisha beats ambazo zimekuwa zikitengeneza hits mbalimbali mtaani. Sisi kama HabariKwanza tunatuma salamu za rambirambi na tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, familia nzima ya muziki, familia nzima ya Watanzania na wadau wote wa muziki kiujumla ndani na nje ya Tanzania. Lakini kwa wewe mtazamaji, ukicomment rest in peace hapo itasaidia kwa namna moja nyingine kumwombea heri ndugu yetu Pancho Latino katika safari yake ya mwisho. Yeye leo hii ametangulia, lakini hatufahamu ni nani ambaye atafuatia kesho. Pengine ni mimi, pengine ni wewe, maana sote safari yetu ni moja. Rest in peace Pancho Latino, kazi yako itazidi kukumbukwa daima na milele. Amin.